Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, takukaribisha katika murajaa wa somo la Al-Lughatul Arabia ya Faslul Khamis katika mlango wa 17 katika jumla ya milango ya Jamu Taksir. Sa'in, sa'in mwenye kuzingazinga mmoja. Sa'in mwenye kuzingazinga mmoja, ama mwenye kwenda uvio ama haraka haraka ama mchaka mchaka, kwenda uvio ama kwenda kwa kuzingazinga, bimaana mwenye kwenda mwendo wa haraka haraka ama mchaka mchaka. Na pia ina maana mengine zaidi ya hayo, ni mwenye kuendea mbio jambo. Sa'in ni mwenye pia kuendea mbio jambo. Delivery boy, kizungu ni delivery boy ama messenger ama office boy, mtu ambaye anaendea mbio jambo. Kwa hivyo ni kilma kina maana tofauti tofauti, yategemea na siyaqul kalam. Pengine tafsiri utaona mwenye kwenda mwenye kuzingazinga ama mwenye kwenda mchaka mchaka ama mwenye kwenda uvio, lakini pengine ukaona chatumika mahali maalum. Lakini hata yule mtu wa kupeleka barua huitwa sa'in, na mwenye kupeleka vitu bidhaa kama siku hizi delivery, yule mwenye kufanya kazi hiyo huitwa sa'in. Suatun ni wenye kuzingazinga wengi ama wenye kwenda uvio wengi ama wenye kwenda mchaka mchaka wengi ama wenye kupeleka ujumbe na vitu wengi. Hadin, hadin ni mwongozi mmoja, mwongozi mmoja, na kizungu ni advisor ama admonitor ama leader. Hadin. Hudatun, viongozi, viongozi, na waweza ukasema viongozi wengi. Banin, mwashi mmoja. Banin, mwashi. Mwashi ni fundi wa kujenga, mjenzi, fundi wa ujenzi ambaye Kiswahili huitwa mwashi. Builder ama constructor, builder ama constructor. Bunatun, washi. Bunatun, washi ama mafundi wa ujenzi wengi ama mafundi wa mijengo wengi. Qadhin, kadhi mmoja, hakimu mmoja. Qadhin, kadhi mmoja ama hakimu mmoja. Judge ama magistrate. Magistrate. Qudatun, makadhi ama mahakimu. Qudatun, makadhi. Halikun, mwenye kuangamia mmoja. Halikun, mwenye kufa mmoja. Halikun ni neno lina maana mengi ama zaidi ya tafsiri moja. Mwenye kuangamia ni halikun, wenye kufa ni halikun. Na imekuja katika hadithi la tadhkuru halkakum illa bikhair. Dead ama destroyed. Dead itakuwa mwenye kufa, destroyed mwenye kuangamia. Halka wenye kufa wengi ama halka wenye kuangamia wengi. Sakranun, mlevi mmoja. Sukra, walevi wengi.
Drunken ama satish, drunken ama satish, walevi, mlevi. Dubun, dubwi mmoja. Dubwi ni aina ya mnyama wa barani, wild animal, ni mkubwa, lina manyoa manyoa na lina meno namna hii, utafuna tafuna, yani huuma watu. Ni katika mijinyama mikubwa na ina miguu minne, saa ingine usimama, na kizungu anaitwa bear. Dubun, dubwi, na iko nyota huitwa jina la dubun. Dubun akbar, pana dubun asghar. Katika jiografia kama sikosei ya sadis iko nyota utaisoma ya dubun, shakli yake kama dubwi, wengine husema kaka dubwi, bear. Dibabatun, madubwi. Dibabatun, madubwi, bears. Qirdun, yonda. Qirdun, yonda. Yonda ni baboon. Wengine husema monkey. Monkey ni tumbiri, tawau, kile kidogo. Kile kidogo huitwa tumbiri ama tawau. Lile kubwa lile huitwa yonda ama nyani, ndo qirdun. Qiradatun, mayonda ama manyani, na wale wadogo huwa ni tawau. Tawau ni mmoja, tawau ni wengi, ama zitawau ama vitawau. Baboons ama kama wakusudia wale wadogo ni monkeys. Dikun, jogoo. Jogoo ni rooster ama cock, rooster ama cock. Diakatun, majogoo. Diakatun, majogoo, roosters ama cocks. Thaurun, ng'ombe dume. Thaurun, fahali la ng'ombe ama ng'ombe dume, lakini fahali la ng'ombe ni fasaha zaidi. Bull ama ox, bull ama ox. Firanun, madume ya ng'ombe mengi ama mafahali wengi wa ng'ombe. Bulls ama oxes, ox. Jarun, jirani mmoja. Jarun, jirani mmoja. Naiba. Jiranun, majirani wengi. Jiranun, majirani, neighbors. Ghurabun, kurabu mmoja. Ghurabun, kurabu mmoja. Crow ama jackdaw. Crow ama jackdaw ama jackdaw. Ghirbanun, kurabu wengi, crows. Ghulamun, kijana mmoja. Kijana mmoja ama mtumwa mmoja, mtwana mmoja, yategemea ghulamun wa kusudia nani, siyaqul kalam. Maanake kuna mtumishi anaitwa ghulam, servant, na kijana anaitwa ghulamun, young man ama youth. Ghilmanun, vijana wengi ama watumwa, watwana wengi ama watumishi wengi, servants. Baladun, nchi moja, nchi moja. Baladun yatumika kwa mji na nchi, lakini ikiwa haina te baladun, yani fasaha yake ni nchi. Baldatun ni mji huo, city ama township. Kwa hivyo baladu Kenya waweza ukasema kuturu Kenya na baladu Kenya yaweza, lakini baldatu huwa ni mji ile kama sasa city. Kwa hivyo na ukianza kutumia kuturu waweza ukatumia baladun kama Nairobi, Mombasa.
Kwa hivyo itategemea na ile insha yako ama utungaji wako ama uandishi wako, umeanza kutumia vipi haya maneno. Lakini Kenya uweze ukasema baldatu, baladu Kenya, lakini Nairobi baldatu. Haya, kwa hivyo huu ni mulahadha ama ni sehemu ya kujua tofauti. Mbona saa ingine ingia te te ni huwa ni mji mkuu, bila te yaweza ikatumika ni nchi, nation ama country, baladun. Buldanun ni nchi moja, nchi ni nyingi. Kwa hivyo itakuwa nations ama countries. Ikiwa baldatun itakuwa ni cities ama townships, towns. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Ikiwa pana makosa yoyote tutaweza kueleza katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa as'ada Allahu awqatakum wa radiyallahu an mashaikhina al-ahya'i minhum wal amwat wa ila al-liqa.